Wewe kitu gani? Wewe ni kitu gani sasa? Kwani kitu gani?
Jamani.
Nini?
Wewe nini?
Wewe unataka nini?
Wewe ning'inia.
Kwanza nawauliza, mnaenda wapi?
Si umesema shangazi twende dukani huko?
Sikiliza, mimi nimemuita mmoja, nataka kuondoka na mmoja dukani.
Si ndo mimi?
Hebu msikize shangazi yako Kiswahili. Hivi wewe Kiswahili umepataga zero? Amesema kwamba aende na mtu mmoja gengeni ambaye ni mimi hapa.
Ndo mimi? Mimi.
Alafu kwa hiyo geti imemwacha nani wazi?
Wewe kwani umeambiwa ufunge geti? Madam nani umwambia afunge geti?
Si ungoje.
Nani umwambia afunge geti?
Nani kwa kitu anakufunga geti?
Subiri.
Huyu hapa nimemwambia funge geti.
Eti nimeambiwa mimi ndio vaa suti ndio nifunge geti.
Acha uchawa.
Na mimi naligusa. Sasa bwana. Haya shika.
Sikiza niwaambie, sina muda wa kulumbana na nyinyi. Kwa sababu nyinyi naona kuna vitu ambavyo mnavitafuta. Si mnanielewa? Yaani mnakuwa kama majuha tu. Mimi na kazi zangu za kufanya, sasa hivi naenda ofisini.
Sasa
Na ndio maana akasema naondoka na mmoja, niende dukani, ninunue vitu, mje mpike. Make kila nikiwachia 10,000 10,000 zangu, sioni mkifanya kitu hapo, mnakula tu ovyo. Hela hamnakula, kazi hamfanyi, chakula hampiki. Hivi mnataka mimi nifanyeje?
mimi madam ndo Nikobela ameniambiaje, ondoka na madam mwende gengeni. Umeona sana nipiga mkono. Mfanye mwende gengeni mkachukue vitu niletee. Sasa huyu hapa namshangane pia anatoka. Baki nyumbani ulinde nyumba.
Shangazi, mimi hapa nimetoka kumsindikiza mke wangu. Kama ulivyoniambia. Mke wangu kaondoka, sasa si niko free header. Nikaona nitoke na mimi niondoke na shangazi yangu.
Eda umefiwa?
Eti.
Yaani maana free header wale wacheza mpira wakiruka hivi kama mtu anashinda maana yake yuko peke yake. Na mimi si niko mpweke. Niko na bwana nje na shangazi. Tuondoke. Ananiwekea
Sasa huyu anaondokaje vipi amevaa misuli?
nabukta ndani.
Sasa wewe unauliza swali tena. Eh? Haya ndo mavazi yake yanayovaa kila siku.
Kacha.
Sikiliza niwaambie, sitaki malumbano yasiokuwa na sababu. Eh? Mimi nina kazi zangu, nachelewa kazini. Nimesema niondoke na mmoja kwa sababu nataka nikanunue vitu dukani pale, mje mpike. Kila nikiwaachia 10,000 10,000 zangu hamna mnachokifanya.
Tuondoke.
Sio hela zangu napeleka wapi?
Tuondoke shangazi na mimi. Mimi si mwanao.
Sasa leo naenda kununua vitu, mnaleta mnapika. Si utawaachia pesa tena.
Tuondoke shangazi.
Sasa wewe unaenda wapi?
Wewe unaenda wapi? Mimi naenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Madam, mimi Kobelo ndo ndugu yangu ndo mfanyakazi wako.
Na mimi nyumba ni ya kwetu shangazi, nyumba ya shangazi yangu mimi ndo nina udugu naye. Wewe mbona mwanangu unakuwa hivyo? Mbona kama mwijaku ueleweki? Sijui Baba Levo ueleweki. Mbona uko manu wewe baba?
Sasa wewe kama unaenda kuzura baki hapa, utaenda kuzura baadaye, utaiona
Mimi siendi kuzurura.
Sikiliza, siendi kuzurura na mtu.
baadaye.
Naenda hapo dukani nikawanunulie kila kitu.
Yeah.
Sawa.
Sitaki kuwapa, sitowapa hela hata siku moja. Kwa sababu mnacheza na hela zangu tu hapa.
Nini wewe bwana, piga konga? Shetani huyu nini?
Ina maana nyinyi hamna hata mmoja anaweza kujishusha.
Basi mimi madam nimejishusha. Mimi nimekubali kujishusha, mai tu naenda huko mjini. Basi.
So mjini dukani bwege.
Wewe nini wewe? Nini kwa utanifanya kitu gani? Wewe madam jora uso wewe naye wewe.
Kwani wewe sikuni kuna lazima wewe kukaa na sisi karibu? Kuna lazima kukaa na sisi karibu? Ana lazima gani kukaa na sisi karibu? Wewe ndugu yetu.
Yaani madam anaongea kama anatafuna nazi wewe shamba nini? Wewe nini? Achana. Achana mimi sasa. Mind your business.
Mimi sio kitambo.
Shamba kitu gani? Wewe madam.
Kwani wewe si usubiri?
Sasa subiri nini wewe na wewe?
Wewe si usubiri? Wewe kwani una udugu na sisi?
Kuna udugu na nini? Madam nani?
Wewe unamwelekeza haoni?
Mimi nimeambia nataka mbavu, kitu gani wewe nawe? Kwa mbavu kilo 3.
Mimi nataka utumbo.
Madam, chukua maamuzi yako.
Sasa mbona mnanichanganya?
Eti.
Utumbo, mbavu. Haya, mimi nifanye nini?
Shangazi, chukua utumbo wako pale kilo 1, tunachukua na ndizi au utumbo nusu na ndizi mpaka asubuhi.
Wewe sikiliza, usinipangie cha kununua. Pesa ni ya kwangu na itafuta mwenyewe.
Ndio.
Msianze kuniambia mambo ya utumbo. Nani akula utumbo?
Madam Kobelo anataka mbavu kilo 3. Nyingine ya kuchemsha, nyingine ya kuchoma.
Anataka mbavu kilo 3.
Kilo 3 ya kuchoma, nyingine ya kupika.
Umeona sasa? Umeona? Umeona sasa?
Kaka, njoo.
Maadamu hapa chukua utumbo nusu, tukichukua na ndizi zetu sisi pale kadhaa, chereko chereko.
Sasa utumbo wewe umekuwa mwaya unakula utumbo.
Wewe unataka mbavu wewe Masai?
Sasa mimi nikila mbavu na kuuma kitu gani?
Mimi nikila utumbo unateseka na nini?
Ah, sitaki.
Kwa hiyo mbavu ndo utakula wewe, sio mgonjwa.
Mbavu ni za kuchoma madam. Sipate nyama za mgonjwa.
Za kwako za mgonjwa. Nyoosha Kiswahili.
Yaani mgonjwa anakuwa nyama iliyochomwa na mimi nakula nani mbavu ya kuchemsha.
Sikia.
Mimi nataka utumbo.
Mimi nataka kilo 1 hivi.
Ya utumbo.
Sasa sijui kama mnataka mbavu, mnataka utumbo, mnataka nini?
Ya utumbo.
Madam, nunua nyama usinunue utumbo. Utumbo sisi tumekuwa nguruwe. Nakula utumbo.
Shangazi, si ununue utumbo, hata kule nyumbani si uko unatubebeaga utumbo.
Mimi utumbo sipendi, mimi utumbo sipendi.
Kama upendi utumbo ndugu yetu.
Mimi sipendi utumbo basi.
Sasa wewe sisi ndugu yetu mpaka tupangie.
Kama naenda kununua utumbo maana utumbo wenu mimi nataka.
Sikia, nisikilizeni kwa makini. Sinunui nyama, si mbavu zako, sijui kwenda kuchoma kuchemsha. Na wewe sinunui utumbo. Huwezi kunipangia mambo ya utumbo. Sasa sinunui chochote. Nitakula jeuri yenu.
Bora iwe hivyo.
Sawa.
Tutakuwa jeuri yetu.
Naondoka
Sawa.
Poa,
Sawa Ujue kabisa nikwambie tu ukweli. Leo katika siku ambayo umenikera ni leo. Madam anataka kununua mbavu kilo 3, wewe unang'ana utumbo. Utumbo unaujua utumbo wewe?
Wewe una akili wewe?
Wewe ndio mpumbavu una akili.
Tungechukua utumbo nusu, tungechukua na ndizi, si mpaka asubuhi tungeamka nao.
Sasa mimi nakula ndizi nimekuwa mwaya mimi.
Wewe unataka kula utumbo wa Masai? Nini hiyo mbavu zako wa Masai? Wewe Masai?
Hivyo una akili kweli?
Wewe unazo.
Wewe ulichelewa wewe nahisi ulichelewa kutambaa na kusota kidole.
Wewe bwege nini? Wewe usininyoshe kidole mimi, usinisoge.
Wewe unaamua kitu gani wewe?
Mimi nakusikiliza.
Takutoa.
Nakusikiliza.
Shuka njoo.
Nimeshuka unasemaje?
Aya, ona mwani.
Mimi nakusikiliza.
Wewe unachoma kitu gani?
Tupigane.
Niguse uje uone.
Ah!
Niguse.
Kumbe jana nilichokufanya kidogo.
Mimi sina kwambia uniguse uje uone.
Tuondoke nyumbani.
Mimi nataka tupigane hadharani watu nikujazie watu.
Wewe unaweza kunijazia mimi watu?
Ona mwani.
Unaweza kunijazia mimi watu? Unaweza kunijazia mimi watu?
Sasa tukapigania nyumbani.
Nyumbani eh?
Wewe kitu gani wewe?
Mimi ndo nakulia siku zote nimekwambia nini?
Wewe nini wewe? Wewe utanifanya nini?
Wewe unasemaje? Nisikilize bwana.
Ni kitu gani?
Sipendi mambo ya dharau dharau.
Naomba niachie.
Nimekuachia.
Achia koti.
Nimekuachia.
Jinga nini wewe?
Sasa uko wapi?
Sasa si sasa kila mtu wewe unapajua.
Ukipotea. Tumetoka na shangazi tunakuja dukani. Wewe unapita huko ukipotea.
Ina maana wewe unajua sasa Dar es Salaam.
Wewe unaijua sana da.
Wewe unaifahamu da?
Wewe unaijua da.
Wewe unapafahamu Sinza? Unapajua Sinza? Utapotea wewe bwege.
Maswala kuniita bwege tangu juzi nilikwambiaje?
Wewe unataka kunifanyaje?
Maswala kuniita bwege nilikwambiaje?
Wewe unajua wewe unajua wewe unataka kuletea ujinga wewe.
Ah, leo unajifanya nataka kujua, unajifanya unajua kukata. Leo unajifanya nataka kunitikisa.
Wewe unatakaje?
Yaani nilikukamata mikono, nakumbuka nilikukamata mikono jana.
Wewe acha nitayarisha niache, nataka kualisha niache. Mimi tumbo linanikata. Wewe mtu anataka kumpiga mtu anaumwa.
Usilete ushikaji na watu ambao hawataki ushikaji na wewe.
Niache sasa. Mtu anataka kualisha. Na sitaki unisemeshe.
Na mimi sitaki kuongea na wewe.
Kwani namba nitaka kuongea na wewe?
Umeona kiatu changu hiki? Umeona ulivyokifanya?
Kwani kicha kwangu kiona
Kubuti kama la kupandia farasi.
kama cha kupandia farasi?
Unajikuta kauboi au?
Yaani mimi automatically kukaa na watu ambao meno yao ni pungufu kwenye mdomo wao, yani sitaki kabisa.
Ni kama vile ni mimi tu, mtu ambaye anatembea vitako vinanuka juu kama ramani ya kontua.
Hivi wanavipenda wenyewe wakipita.
Na ya mapengo mwendo anachanganyikiwa.
Changanyikiwa kitu gani? Tena mimi na wasiwasi leo kama huli uhoro wewe. Ha, bahati.
Na kwa taarifa yako shangazi mimi juzi kaniambia kakuweka hapa ndani ni vile tu ukitembea si tupate kucheka.
Ati mpate kucheka.
Vitako bidu bidu.
Wewe unasema kitu gani?
Wewe unatakaje?
Wewe unaongea nini?
Yaani usinitishe muda wote kutanuka hapa na kusikiliza saa yote muda wote.
Sikutanuka.
Wewe bwege nini?
Alafu ni bwege mwenyewe mnywa mbege. Ukitembea unaregaregea ovyo.
Unataka kunichukua unaniweza? Tena ukome kunichukua unaniweza, ukome mbwa wewe.
Koma! Wewe. Haya, wapi huko unataka kwenda wewe panyarodi?
Naenda ndani.
Huko unapoenda unapafahamu?
Maswali gani nauliza?
We nani? Soma swali gani we nani?
Nikuulize wewe ni nani?
Wewe hapa wewe labda nikuulize swali. Swali moja tu dogo. Swali moja tu dogo. Umepita nyumba zote hujaona sehemu ya kusimama mpaka hapa.
Mimi nimekuja kwetu jamani.
Ingia wapi?
Hivi nyinyi mpoje? Ni watu wa aina gani?
Naomba ushike adabu yako. Kwanza umetupita hapa kama visiki, hujaamkia watu. Ina maana sisi ni masufuria au hizi ndevu zimeota hapo uliotesha wewe? Haya ni mapambo hapa. Haya ni mapambo.
Kiubinadamu tu. Wewe ulivyotoka huko mpaka unaingia hapa, eh? Sisi hujatuona. Tufanye hata ile pale tulifanya ndo gari bovu, hujaliona gari bovu. Hata mimi na ndevu hizi sisi zinafanana kabisa na za baba yako.
We, ishia hapo hapo.
Usininyamazishe na usininyoshe kidole.
Ishia hapo hapo. Mimi baba yangu afanana na mtu mwenye ndevu kama brush la kuoshea vyombo.
Asante.
Sawa? Mimi baba yangu afanana na mtu ambaye anavaa msuli hivyo.
Asante.
Mimi dada yangu avaagi maviatu kama mzigo wa vyoo.
Shoga wangu hujakosea. Nikwambie tu ukweli, huyu jamaa huyu ndani anazibua vyoo huyu ndani. Naona anachimba anaingia paka ndani huyu hapa na meno yake haya.
Sawa, sasa hapa shoga yangu kuondoka uondoke mpaka unichambie na yule.
Kwa mfano niangalie juu paka chini, niangalie. Angalia kisiki changu paka unanionaje? Unaweza kunifanisha na huyu mwangu wa nazi?
Mimi Na kuona kama wale askari wa zamani. Na hiyo minyororo mimi nahisi ndani labda unafuga mbwa.
Askari kanzu, umeona? Nilikwambia siku ya kwanza ninavyokuja cheni kama mbwa, kumbe kuna watu wana miono kama mimi, wana miono ya Bwana. Umeona umeitwa mbwa? Huyu humu ndani kazi yake kubwa kweli. Paka wa shangazi yangu akijifungua anachukua anaenda kuogesha mzinga ama kwenye bahari feli huko.
Mimi najua nyewe ni wezi tu mmekaa hapa nyumbani. Ndio maana mimi nimepita nimeingia ndani nakimbia nisije nikaibiwa.
Sisi wezi. Mwizi wewe mwenye kiduku kama ndege shoro anang'ang'ana kula pilipili, rangi inambadilika. Sisi sio wezi.
Ndani hutoingia, cha kwanza. Cha pili, hutofanya chochote kile. Nitakuvutua, nitakuhonga, yaani kuhonga. Unataka na nani wewe?
Na mimi nasemaje? Kama unaishi humu ndani, yani nikiingia humu ndani, wewe ndio utatoka.
Wewe ndio utatoka. Wembe wa kutu.
Mami, watu wamekuja.
How are you?
Ah, good.
Karibu. Umemaliza mtihani? Sasa mbona hujanipigia simu? Oh, wow. Sasa kwa nini hujaingia ndani?
Huyu hapa ndo
Wewe umemtukana, umemtukania mpaka baba yake huyu.
huyu ndo kasemaje huyu hawezi kuingia ndani kwamba ni mfupi.
Umwambia juu nywele zake kama za mama yake. Ndevu sijui ndevu kama za babake. Si eti kakwambia.
Mimi nimekuambia kuhusu mandevu jamani.